Shalom, shalom, this is Charity from Genesis Ministries International. Leo tarehe 31 mwezi wa 12 2022, ningependa kukumbusha, je, umeshapanga plans zako za 2023 au unaingia mwaka bila ya kuwa na plans? Biblia inasema katika Mithali 16:1 kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Mungu. Unapoandaa zile plans zako, ni kama unakuwa umeweka mtaro, tuseme something like mtaro ama njia kwa ajili ya Mungu kuja kupita au baraka za Mungu kuja kupita. It's like kama bomba, ni kama bomba. Unapotengeneza zile plans zako ni kama bomba la kupitishia baraka zako, kwamba Mungu anapoangalia zile plans zako, yeye ndo anakuja anapita humo. Mungu wetu ni Mungu wa order. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda organizing muda wote. Yeye huwaga hafanyi vitu kiholela. Kwa hiyo kama hafanyi vitu kiholela, hata sisi watoto wake hatutaki kufanya vitu kiholela. Hivyo basi tunatakiwa kuwa na plans zetu, kisha yeye ndo atatoa jawabu la mwisho, kama Biblia inavyosema, maandalio ya moyo. Unapopanga plans, hayo ndo maandalio ya moyo wako, lakini Mungu ndo anakuja anayatimilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema pia tena katika mithali hiyo hiyo kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Una maono gani kwa ajili ya mwaka 2023? Una plans gani kwa ajili ya mwaka 2023? Una goals zipi kwa ajili ya mwaka 2023? Unapopanga plans au unapopanga goals kwa ajili ya mwaka 2023, zinakusaidia pia kuwa na discipline. Biblia inasema kwamba pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Kushindwa kujizuia ni maana yake, kwa mfano, it's like kama bendera lafuata upepo. Yaani upepo ukija huku yeye anaenda huku. Marafiki zako they want to go out every weekend, na wewe basi unaenda out every weekend kwa sababu ya kukosa maono. Watu ukiona wanafanya hichi na wewe unafanya hichi kwa sababu ya kukosa maono. Huyo amefanya hichi kimetiki na wewe unafanya hichi kwa ajili ya kukosa maono. Bwana Yesu asifiwe. People are going out kula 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 kisimia every Thursdays au every Saturdays, na wewe unaenda. Lakini ukiwa na maono au ukiwa na plans, let's say wewe maono yako ni kujenga, plans zako ni kujenga kwa mwaka 2023. Huwezi kuwa una spend pesa ovyo ovyo. Huwezi kuwa una spend pesa ovyo ovyo. Lazima utakuwa unasema kwamba this year natakiwa kusave kiasi fulani na natakiwa ni spend kiasi hichi tu. Kwa hiyo kama ukishajua uko hivyo, inakujengea discipline ya matumizi ya pesa yako. Lakini pia plans zitakujengea discipline ya matumizi ya muda wako. Let's say unasema kwamba for this year labda spiritual plans zako unataka nimalize Biblia kwa mwaka mzima, nisome Biblia labda nimalize Biblia mara 4 au mara 3. Ina maana kwa kila mwezi labda kwa miezi mitatu nitakuwa nimemaliza Biblia. Kwa miezi mitatu tena nitakuwa nimemaliza. Au nataka nisome mara 2 pa 6 months nitakuwa nimemaliza mara ya kwanza. 6 months nyingine nitakuwa nimemaliza mara pili. Au nataka nisome vitabu kwa mwezi vitabu viwili. Inakusaidia kujenga, kukupa hata discipline ya kutumia muda wako. Inakusaidia pia kuseti priorities zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo plans ni kitu cha muhimu. Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye yuko na plans. Biblia inasema kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mazuri. Kwa hiyo mawazo ambayo anakuwazia wewe tayari hapo kwenye kichwa chake. Ni kama wewe ambavyo unatengeneza plans zako kwamba mimi mawazo ninayoyawazia labda kiwanja changu ni huu mwaka 2023 nijenge nyumba kwenye hichi kiwanja. Au mawazo ninayojiwazia mimi mwenyewe for 2023 nataka nianze biashara, au nataka nianze kusoma a short course, au nataka nianze kuwa na sali kutoka labda kiwango hichi kwenda kiwango hichi. Nataka kutoka kiwango hichi cha kiroho niende kiwango hichi cha kiroho. Nataka nitoke kiwango hiki financial nije kwenye kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umeshapanga plans zako? Kama bado hujapanga plans zako, kama bado hujatengeneza plans zako, unaweza kupanga hata leo. Unatafuta notebook yako, unatafuta journal yako, unatafuta diary yako, unaandika pale plans zako ambazo unataka kwa mwaka 2023. Lakini pia usisahau kuomba Mungu akupe the grace of doing. Maanake most of the time tunakuwa tunapanga plans lakini tunashindwa kuzikamilisha.
Kuna neema ya kukamilisha hivyo vitu. Kwa hiyo jitahidi unavyopanga plans kumwomba pia Mungu akupe neema ya kuweza kufanya hivyo vitu viweze kukamilika, akupe neema ya kutembea na yeye katika mwaka mzima ili uweze kuvikamilisha hivyo vitu. Lakini pia usisahau kama unaweza kuattach na Bible verses mbalimbali ambazo zitakusaidia katika hayo hizo plans zako ulizozipanga, kwamba Mungu, okay, this year nataka kufanya hichi, labda unaattach na Bible verse fulani hapo, alisema hivi, ulisema hivi. Kwa hiyo ni promise yake, labda nitakubariki vijijini na mjini, na unataka let's say uanze kulima, nitakubariki mashambani, naambia Mungu sana utanibariki mashambani na this year nataka nianze kulima. Kwa hiyo this is your promise, ifanye ikamilike katika maisha yangu. Mungu akubariki sana, na unapoanza mwaka na Mungu usisahau katika process ya kitu chochote ambacho unakifanya katika huu mwaka. Kama umeanza na Mungu, basi hata katika process fanya na Mungu, na hata kumaliza mwaka ukamalize na Mungu. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Happy New Year from Genesis Ministries International.